Na wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika kongani ya Ihemi inayoshughulikia mikoa ya Iringa na Njombe wameeleza mafanikio walioyapata kwa wafadhili wa kituo cha kuendeleza kilimo nyanda za juu kusini mwa Tanzania SAGCOT mara walipotembelea katika kongani hiyo kujionea shughuli zinazofanyika katika kukuza na kuendeleza kilimo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya kutembelewa na wafadhili hao ambao ni serikali ya Tanzania, ofisi ya ubalozi wa ufalme wa Norway, USDA, USAID, FCDO zamani ikijulikana kama UKAID, wanufaika kutoka kiwanda cha kuzalisha maziwa cha Asas Dairies Limited, GBRI Business Solution Limited na Tamtam Tanzania wameelezea namna SAGCOT ilivyoweza kushirikiana nao katika kukuza na kuendeleza sekta ya kilimo kwenye ukanda huu na kuongeza mchango katika pato la taifa.
Prepare different seminars, different workshops. And one of the things that SAGCOT did
Kituo cha SAGCOT kimekuwa ni kiunganishi kati ya wakulima, wafugaji na masoko, pamoja na watoa huduma za ugani kama pembejeo, mbegu za zana za kilimo, jambo lililopelekea mafanikio makubwa kwa wakulima na wafugaji katika ukanda huu.
side at that time to make the government authorities and the private sector and that was the big asset to us. Having you sit between
Kipindi cha zaidi ya miaka 5 tumekuwa tukishirikiana na SAGCOT, na SAGCOT tumeshirikiana nao kwa maeneo kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwanza SAGCOT wamekuwa wakitusaidia kutukutanisha na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na financiers, wametukutanisha na mabenki, wametukutanisha na wadau wa maendeleo, lakini pia SAGCOT wamekuwa wakitujengea uwezo kwenye upande wa biashara.
Nelson Munema, Channel 10.